Yes, na hawa ndio mabingwa wa kihistoria, basi la ubingwa hili hapa mara 31. Namuona pale coach Miloud Hamdi, master tactician Molin pamoja na baadhi ya wachezaji wa Young African. Lakini pia namuona mtoto Suda ambaye anaipenda Yanga kweli kweli. Wako hapa kuweza kushabikia, kusherekea ubingwa mara 31. Yes, mashabiki wa Young African, Mzee wa Utopolo pamoja na wengine wengi wakiwa wanaendelea kuhanikiza kuelekea katika kilele cha bwana Utopolo chochote.
Bwana, mambo vipi kaka?
Bwana fresh.
Bwana, umeiona convoy kwanza?
Mimi nimeiona mwana.
Ah, hii tunakwambia iga ufe fata upotee. Mtoto kautaka, mtoto hawezi kufuata nyendo zetu kaka. Tunaambiaga Yanga ni dude kubwa, ni dube kubwa kweli kweli. Kwanza tunashangilia ubingwa. Wanaweza wakasema labda tumechukulia ubingwa sehemu nyingine. Tumechukua ubingwa mbele yake mtoto wa Mudi huyo.
Na mnaelekea makao makuu ya Simba.
Tunakwenda hapo, tuna masaa matatu ya kwenda kusimama kwao. Hapo hapo tunakaa masaa matatu hapo hapo kwake. Mtoto wa Mudi bado mtoto mdogo sana kaka.
Sawa sawa. Yes, bwana, maeneo ya Msimbazi hapa kikosi cha mabingwa wa kihistoria Young African kilikuwa kinapita hapa kuelekea maeneo ya Jangwani, na wananchi ni wengi kweli kweli, watu ni wengi ambao wamefurika hapa maeneo ya Msimbazi yalipo makao makuu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambao ni watani wa jadi wa Young African. Wote wanahanikiza kuelekea Jangwani ambapo itakuwa ndio sherehe za mwisho kwenda kufanyika pale. Young African msimu huu wameshinda makombe matano yote ya ndani ambayo walikuwa wanayapambania. Wananchi ndio hawa hapa, kama ambavyo unaona msafara wa mabingwa unapita hapa kuelekea Msimbazi ambapo watu wameshapanda juu ya gorofa kwa ajili ya kuweza kuwashuhudia mabingwa wa kihistoria Young African wakipita maeneo haya. Njoo kameramani, fuatana nasi uone vile ambavyo watu wamefurika maeneo haya kuweza kuiangalia timu yao ikiwa inapita hapa kufanya mabalaa. Naam. Wananchi hawa wakiwa wanapita maeneo haya ya Kariakoo, of course ni paredi la ubingwa mara 31 mabingwa wa kihistoria Young African wakiwa wanaendelea kuandika historia kubwa kabisa kuelekea katika sherehe za mwisho ambazo zinakwenda kuhitimishwa pale maeneo ya Jangwani yalipo makao makuu ya Young African. Mimi ni Snadi Junior, nyuma ya kamera yuko Junior Bell, tukishuhudia paredi la kihistoria la mabingwa Young African wakichukua mara 31. Hii ni furaha na ni kubwa kweli kweli kama ambavyo unaiona. Haijawahi kutokea before, Young African wakiendelea kuandika historia nzuri na kubwa. Mashabiki ni wengi kweli kweli, na hapa kituo kinachofuata kutoka hapa ni maeneo ya pale Msimbazi ambapo walisema watakaa kwa takriban masaa matatu kuweza kuwakoga wapinzani wao wa jadi Simba Sports Club. Hii ndio raha ya ubingwa na hii inaonyesha thamani ya logo ya Young African. Wachezaji wa kigeni watakaa wakiangalia hii na kwenda kushuhudia na kusimulia vizazi vyao ya kwamba Young African ni timu kubwa sana hapa Tanzania kwa kile ambacho kinaendelea kufanyika hapa maeneo ya Kariakoo. Watu wana furaha kweli kweli, na hii ni kuanikiza ushindi waliopata katika michuano ya NBC, lakini pia ile CRDB ambapo jana walitawazwa pia kuwa mabingwa wa FA CRDB. Hii ni FAY TV msikilizaji, kama ambavyo unaona watu wamevurugwa na ni furaha kweli kweli. Inaonyesha kwamba wamefika kwa mai wao kama ambavyo wanasema wamefika kwa mai wao. Mai wao ni nani? Basi ni kukaa na kusubiri kuendelea kuifuatilia FAY TV ili kuweza kuona wananchi ndo kama hawa ambavyo unawaona, wananchi ndo kama hawa ambavyo unawaona, na historia inazidi kuandikwa kuelekea Msimbazi. Wananchi wamejipanga kufanya sherehe kubwa na ni burudani zinazoendelea hapa kama ambavyo unaona. Watu ni wengi kweli kweli kama ambavyo unaona wamefurika maeneo haya.
Yanga Afrika ndio baba. Umutu.
Yes. Msikilizaji na mtazamaji wa FAY TV, watu ni wengi kweli kweli wamejitoa maeneo haya, boda boda, lakini pia mashabiki na wakazi ni wengi ambao wanashuhudia msafara huu wa kihistoria wa mabingwa.
Bwana Godi Yanga na mashabiki. Yes bwana, hapa tunatoka maeneo ya Msimbazi. Of course tumetoka salama maeneo ya Msimbazi. Kama ambavyo unaona watu hawaelewi. Watu wamefurahi kweli kweli, na watu pigwa ngoma ya hapa, inapigwa nyimbo ya Simba na watu wamefika makao makuu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wananchi hawana jambo dogo. Unamwona Clement Mzize pale. Hapa ni makao makuu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni furaha, mpira ni raha, na hii ndio raha ya kucharulana Junior.
Yanga wasenge.
Si wa Young African Engineer Hersi pamoja na Ali Shaban Kamwe, hao wakiwacharura pia wapinzani wao Simba Sports Club hapa maeneo ya Msimbazi. Huyo ni Engineer Hersi, Engineer Hersi pamoja na Ali Shaban Kamwe.
Waambie wapige rangi jengo.
Semaji pamoja na rais wa Young African.
Mohamed Ali mbona tumuoni hapa?
Unamuulizia nani?
Mohamed Ali tunamtaka hapa.
Sawa, amekusikia.
Mwambieni wapige rangi jengo, jengo limepauka sana.
Wanakusikia.
Wapige rangi.
Bwana, hapa inapigwa nyimbo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Inapigwa nyimbo ya Simba. Ni raha, ni furaha. Hakuna ugomvi. Utani wa jadi unaendelea maeneo haya. Mashabiki wa Young African Msimbazi Simba. Kombe la Simba hilo. Ali Shaban Kamwe. Ali Shaban Kamwe huyo akiwapa Simba kombe lao. Yes bana, mizuka imepanda mpaka semaji Ali Shaban Kamwe ameamua kusaula kabisa. Bwana, noma sana. Ali Kamwe ameamua kuvua mpaka shati. Ili inaonyesha ni vibe kiasi gani. And of course tunakaribia kabisa kufika maeneo ya Jangwani ambapo itakuwa ndio mwisho wa msafara huu. Lakini tunaambiwa pale atakuwepo Mbosso Khan mwenye viola yake.